Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 8, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Abo mfiadini. Abo alizaliwa karne 8 mjini Bagdadi katika nchi ya Iraq kwenye familia ya Kiislamu. Alilelewa katika dini ya Kiislamu. Aliajiriwa nchini Urusi na mfalme wa Georgia kumtengenezea mwana wa mfalme marashi. Alipokuwa Tbilisi alitambua kuwa dini ya kweli ni dini ya Kikristo. Hata hivyo, alisita kujionyesha wazi kwa sababu Georgia ilikuwa himaya ya Waislamu. Mfalme wa Georgia alipopelekwa uhamishoni sehemu za kaskazini mwa ziwa Caspian, Abo alikwenda pamoja naye huko. Kule alipata nafasi ya kufanya mafundisho ya ukatukumeni, akabatizwa. Mnamo mwaka 782 walirudi Tbilisi, na miaka michache baadaye viongozi wa Tbilisi walitambua kuwa Abo amebadili dini na kuwa Mkristo. Hivyo walimkamata Abo na kumpeleka katika mahakama ya Kiislamu kumhukumu. Abo alikiri kuwa ni kweli amebadili dini kwa sababu ametambua kuwa dini ya Kikristo ni dini ya kweli. Hakimu aliamuru afungwe jela kwa muda na baadaye auawe. Abo aliuawa kwa kukatwa kichwa. Mtakatifu Abo anaheshimika sana na Wakristo wa kanisa la Urusi. Tafakari. Mtu yeyote akija kwangu asipomchukia baba yake, mama yake, mke wake, watoto, ndugu na dada zake, naam, hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtakatifu Abo mfiadini, utuombee. Jina langu ni Faustin Madirisha. Tumsifu Yesu Kristo.